Jamaa na marafiki wa mwendazake Joseph Gilbert Kibe wameungana hii leo katika ibada kwenye kanisa la Consolata jijini Nairobi. Marehemu alitajwa kama mtu aliyependa familia yake na pia kuwa mwenye tajriba ya kupigiwa mfano. Miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria ibada hiyo ni mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia aliyemtaja Joe Kibe kama mzalendo thabiti na kielelezo kwa wengi. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Asubuhi na mapema katika kanisa la Katoliki Consolata jijini Nairobi, jamii, marafiki na washirika wa kibiashara waliungana katika ibada ya mwendazake Joseph Kibe aliyefahamika zaidi kama Joe. Kwa familia yake, mwendazake alikuwa na uhusiano mwema na jamaa zake.
We are so overwhelmed and humbled by the fact that Dad had literally touched the lives of hundreds of people. We as a family would like to thank very much all those who sent us messages, and I want to thank particularly and most sincerely all of you here who braved this cold morning to come and be with Mom, my siblings, our children, and the entire extended Kibe family.
Kwenye hotuba ya mkewe Monica Kibe iliyosomwa na Charity Mwangi mwenye uhusiano wa karibu na familia hiyo, Joe alitimiza majukumu yake kikamilifu ya kuwalea watoto wake na kuwa mfano bora kwao.
I thank God for giving me Joe for the 59 years we have been together. Rest well, Joe, my husband and my friend, until we meet again.
Joe alizaliwa mnamo tarehe 16 mwezi Mei mwaka 1935. Alianza shule ya msingi akiwa na miaka 6. Baada ya kupita mtihani wake alijiunga na shule ya upili ya Nyeri na baadaye chuo kikuu cha Makerere. Kibe alifuzu na kukwea upesi ngazi za kikazi na kuwa katibu mkuu serikalini. Alijihusisha katika biashara na masuala ya jamii kwa kina. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia, Mzee Kibe alipenda sana kuimarisha maisha ya jamii yake pamoja na kuwa mzalendo wa kupigiwa mfano.
Joe's whole life was about service to humanity, and he loved the people of Murang'a in a very special way. In the Council of Eminent Persons of Murang'a, the late Mr. Kibe will be remembered for his great love for Murang'a County and indeed the Republic of Kenya.
Kibe aliyekuwa mmoja wa wanachama wa watu mashuhuri wa kaunti ya Murang'a alifariki tarehe 1 Disemba mwaka huu akiwa na miaka 86. Mwendazake Joe Kibe atakumbukwa kwa umakinifu wake katika utendakazi na kuwa mfano bora kwa jamii. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, kanisa la Consolata, Nairobi.